Na spika wa bunge la kitaifa Justin Muturi anasema bunge hilo halitachukua zaidi ya mwezi mmoja kutathmini mswada wa marekebisho ya katiba ili kutoa nafasi nzuri ya kuandaliwa kwa kura ya maamuzi. Akizungumza na NTV, Spika Muturi alisema kwa kuwa mswada huo hauhitaji mabadiliko yoyote, hakuna haja ya mkwaruzano mwingi baina ya wabunge. Ripota wetu wa masuala ya siasa Kennedy Mureithi amezungumza na Spika Muturi na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Katika mahojiano ya kipekee na runinga ya NTV, Spika Justin Muturi ambaye anajitayarisha kurudi bungeni wiki ijayo baada ya likizo ya Krismasi, alisema mchakato mzima wa BBI unaoendelea kwa sasa unachangia kujenga demokrasia ya kikatiba, huku akisema Wakenya watasalia kiungo muhimu kwa uamuzi wa safari hiyo. Kulingana na Spika Muturi, mswada huu ambao sasa uko mikononi mwa wawakilishi wadi, ukiletwa bungeni utashughulikiwa haraka iwezekanavyo.
Once it is read the first time, we take it to the Justice and Legal Affairs Committee. I expect within 2 weeks or 3 weeks maximum to bring their report.
Kwa mujibu wa sheria, kila bunge la kaunti litalazimika kujadili mswada huo wa marekebisho ya katiba na kuwasilisha maamuzi bungeni ili kutathminiwa na bunge la kitaifa na la seneti.
This being a constitutional amendment bill, it cannot be, they cannot amend, they cannot propose amendment. So obviously, it means that it will take a very, very short time. A month will be more than enough.
Aidha, Spika Muturi amezungumzia swala la kutokuwepo kwa sheria ya kuweka taratibu za kuandaa kura ya maamuzi, huku akikiri kuwa si lazima kwa sasa, lakini iwapo mjadala huu utajitokeza tena, atahakikisha mswada utakaopewa kipaumbele ni ule wa kamati ya sheria.
I have directed that we have the JLAC referendum bill being the anchor bill, so that if there are any amendments to it, they could then be informed by the CIOC referendum proposal.
Kamati ya sheria na ile inayosimamia utekelezaji wa katiba zilitoa miswada miwili na kuzua sitofahamu ya ni upi utakaopewa kipaumbele. Mswada wa kamati inayosimamia utekelezaji wa katiba unapendekeza referenda ya masuala anuai na wandani wa naibu wa rais William Ruto wanaopigia chapuo.
JLAC bill has been informed largely by a very wide consultation, which includes the IEBC, and I think it's only fair that we take on board their views.
Na huku siasa za kitabaka zikichacha, Spika Muturi amesema hatokubali siasa hizo ziingie bungeni. Aidha, amekashifu vita dhidi ya mbunge wa Dagoretti Kaskazini Simba Arati na Silvanus Osoro wa Mugirango Kusini katika mazishi wiki jana.
When members go and do some of the things that I'm seeing, they should expect that there could be consequences, and that some of those consequences could very well affect their career progression.
Kennedy Mureithi, NTV.